Elimu mtakayoitoa, mtakavyosema nyinyi kuhusu mazingira, msisahau kuwaambia wananchi waachane na matumizi ya kuni na mkaa na waje kwenye matumizi ya nishati safi nyingine ya kupikia, ambayo kwa sasa ndiyo serikali imekuwa ndiyo gumzo, ndiyo ajenda, na sisi kama viongozi tunatakiwa tulizungumze hilo. Na bahati nzuri mimi kama ndo miongoni mwa wasimamizi wa mazingira natakiwa niwaambie sasa wananchi watumie nishati safi ya kupikia rather than kutumia nishati chafu ambayo ni kuni na mkaa. Mwisho wa siku vinasababisha uharibifu wa mazingira. Hatuwezi kukaa tukahimizana tupande miti halafu tukaambizana kata mti utengeneze mkaa utengeneze kuni, haiwezekani. Sasa ili tuinusuru misitu yetu, tunusuru miti yetu, basi tuhakikishe na sisi tunawahimiza wananchi kutumia nishati safi. Na kizuri zaidi, kama utapeleleza, gharama ya gesi ni ndogo kuliko gharama ya polo la mkaa, kwa sababu mkaa una gharama kubwa, na hasa kule bara inapigwa mpaka kilemba kabisa kile, unaambiwa mkaa unafika mpaka 100,000. Sasa ukifika 100,000 ukiangalia gesi yako na pengine 100,000 yenyewe, au wewe angalia tu unaenda kununua vile vya shilingi elfu elfu ili mlo wako wa siku moja ukamilike, vile vya elfu elfu utumie vile vitano sita mpaka 10 nategemea. Sasa hiyo ni kwa siku moja. Nini maana yake? Maana yake siku moja shilingi 10,000. Na kesho maana yake baba nyumbani akiondoka, hela ya mkaa tu peke yake aache shilingi 10,000. Maana yake hata gharama za maisha zinapanda. Lakini ukiweka gesi yako kwa kupika tu ubwabwa, sijui makande, sijui sembe, kitu gani, unaweza gesi yako katumia, inategemea na matumizi.